Poplan Herbal Clinic, suluhisho la matatizo yako yote ya uzazi.
Hivi nyimbo za Diamond bado zinaendelea kuchezwa BET?
No, ilichezwa da, ingeendelea mbona sasa tuko mbali. Ilichezwa ile nani number 1 remix siku 4 tu.
By the way, tulikuwa tunapiga story kikawaida, ukaniambia jinsi ambavyo wanalipa, yani TV za nchi zilizoendelea wakicheza nyimbo yako wanalipwa.
BET walipiga nyimbo ya Diamond only 4 days tukalipwa milioni 20, milioni 46.
Acha.
4 days.
Siku 4.
Milioni 46.
Kwa sababu wimbo wake umeonekana kwenye TV yao.
Kwa sababu nyimbo yake imeonekana kwenye Yeah.
Mambo ya copyright.
Lakini walituonesha kwamba hii hela inaenda kwa huyu, hii hela inaenda kwa huyu. Unafahamu? Kwa producer, kwa video director, kwa editor, sijui nini. Alafu hata ya msanii kama ingekuwa zote zile zinaenda kwa wenyewe, ya msanii ilikuwa milioni 19, kitu kama hiko.
Kwa wenyewe mlipewa cash milioni 40.
46. Na hatukuwa tumeamini. Kwanza tulikuwa tunajua mchongo tu, wasije wakaanza kufanya kitu. Unajua zile watu wa Kiswahili hatuwezi ukaamini. Wewe, oh, mimi nimetumia email kama Diamond email kama asije kama matapeli wale wa kuhack wale. Kama kwa nini? TBT wanasema tu kuna hela yetu nini tufanye process watu watuwekee kwenye account. Hela gani mwanangu? Kuchunguza eti ndio wakatuma ile faili ya kuonesha kama ngoma imepigwa BT TTT 4 days nini. Maana wasanii wa Ulaya wanalinga mwanangu, usikongope mtu. Media za wenzetu zinalipa vizuri. Hopefully kwa sababu sisi ni watu wanapiga tu kelele kuhusu muziki wetu. Yeye ndo tunaamini ndo kwa tunaanza.
Okay.
Kwa hiyo labda na sisi tutakuja huko kulipa vizuri inshallah.
Kuna TV nyingine ambayo huwa inawalipa kwa kucheza nyimbo zenu?
No, hapana. Ni hiyo ilitulipa afu mzigo umekata. Sasa sijui anapiga kwenye mela. Sasa hatuelewi. Tulilipwa hiyo tukawa tunachunguza. Kwa tunaamini kwamba watapiga, mjue mwaka huu wanaanza matuzo yao yanakuja na washakuja BET Africa pia. Kwa labda huko chini tutalipwa huko Afrika, hopefully tunategemea hivyo.
Okay.
Yeah.
Trace mpaka wacheze wimbo wako kuna mkataba mnaingia?
Wote media zote una sign contract kwamba unaruhusu wao wapige nyimbo. Hiyo ni worldwide. Msanii wa Marekani akifanya nyimbo na wewe Millard, sio wewe, yani sio wewe ndio unatakiwa uidhinishe nyimbo ipigwe Marekani. Ni yule msanii anayeishi Marekani ndiye anatakiwa asign.
By the way, P Square wame ile ngoma yao na Cross, ile nyingine waliofanya na TI hazijachezwa Marekani.
Inawezekana wale wasanii waliofanya nao hawajasaini.
Stories zilizopo ambazo unazijua unaweza ukashare na sisi?
Ni hiyo hapo kwamba Rick Ross hajasaini.
Alikataa.
Kwamba siwezi kusaini labda. Sababu sisi tulikuwa tunaambia sisi tunafanya nyimbo na fulani bwana. Walichosema make sure wana sign.
Oh yeah?
Make sure mna sign contract ambayo yule msanii ana sign ngoma ipigwe pale.
Okay.
Yeah.
Subscribe kwenye YouTube ili uwe karibu na kila story za AyoTV zinazotoka. Usisahau pia kukaa karibu na Millard Ayo kwenye Facebook, Twitter na Instagram. Facebook.com, Twitter.com pamoja na Instagram.com/MillardAyo. Usisahau pia kutembelea millardayo.com kwa story mbalimbali, picha na mengine yote ya Tanzania na nje ya Tanzania. Zote unazozitaka ziko TZA, millardayo.com na AyoTV. AyoTV pia inapatikana kupitia tanzaniabox.com, tanzaniabox.com. Hapo utakutana na video zote za kila siku kutokea AyoTV.